Mwingine kwenye uwanja huo wa kujidai ni Hamdani Saidi, nambari CR02. Karibu kwenye jukwaa tafadhali.
Personally, personal, personally, personally, personal, personally. Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Screaming, touching, like speaking Chinese. Now waiting me this, back a boom boom. Now waiting I see. Zaga, but she no one me. She talks so she no one me. I no go lie, the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, the girl go day tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as you're feeling the groove, I deal with you. Personally, personal, personally, personally, personal, personally, I go deal with you. Personally, personal, personally, personally, personal, personally, I go deal with you. I go deal with you. Personally, professionally, I see what you're doing intentionally. Get me want it physically, so give it to me, give it to me radically. Emotionally, psychologically, you turning me on biologically, sexually, dramatically. And she talks so she know want me. I no go lie, the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, the girl go day tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as you're feeling the groove, I go deal with you. Personally.
Asante sana Hamdani Saidi. Asante sana Hamdani Saidi. Asante sana Hamdani Saidi. Jamani, Club Raha Leo. Okay, ni namna gani mambo yanavyozidi kuwa mazuri na matamu kutoka hapa MRC Mikocheni. Ni Hamdan Saidi ndivyo alivyokwisha kutoa ya kwake ambayo amejiandaa nayo usiku wa leo. Sasa basi, mwanamama Hafsa Kazinja wa kwanza kabisa kuweza kukupa fursa ya kuweza kuongea machache.
Yes, Hamdan, uko poa eh?
Sana.
Ah, umecheza vizuri, tumefurahi, una manjonjo, unajitahidi.
Asante.
Ah, mi nadhani tu labda uongeze bidii kwenye labda stage performance nini, lakini uko vizuri na hofu, labda ondoa hofu kidogo. Mi naamini ukiondoa hofu ukajiamini zaidi, najua we mbaya.
Asante sana.
Okay, asante sana dada Hafsa Kazinja. Nampa nafasi sasa jaji nambari 3 Shomar.
Ndio mister, umefanya ulichoweza, umefanya vizuri entertainment, watu tumefurahi, ni vizuri sana, isipokuwa mahusiano yako namna gani wale watu ambao unawaburudisha ukutoa ushirikiano sana, jitahidi katika hilo, uwe unawashirikisha wao pia, uwe unatabasamu, usikasirike.
Asante.
Sawa bwana?
Asante sana.
Haya.
Asante sana jaji Shomar. Kipaza sauti naomba kiende kwa jaji nambari 4.
Habari Bwana Hamdani Said.
Safi sana.
Uko vizuri?
Niko ready.
Haya, basi mengine umeshayasema, umefanya vizuri kwa kweli. Safi safi, si ndio?
Asante, nashukuru.
Ya upunguza ukali kidogo, usitutishie usoni. Si ndio?
Asante baba, nashukuru.
Step safi and ongeza bidii, alafu pia vazi la pop, si ndio? Na wenyewe ulifanyie kazi zaidi ili utakapotokea hapo sema huyu ni wa pop, sio mwimba kwaya.
Asante sana.
Haya.
Okay, asante sana. Kabla sijakwenda kwa jaji mkuu, labda niseme tu kwamba kwa kweli yani wa kwanza na wa pili mmemfurahisha sana mkurugenzi wangu Mama Susan anacheka tu yeye, kila kitu yeye anafurahi tu. Sasa hata sijui karata yake iko wapi. Angekuwa yeye ni jaji, naona wote mngeshinda. Jaji mkuu, nafasi ya kwako sasa.
Bwana Hamdani,
Kaka mkubwa.
unajua ulivyovaa ni sawa sana mshenga katumwa barua apeleke posa yani. Yaani sio kama unakuja kushinda na pop. Yaani swaga na nguvu zipo, lakini hiyo shati haikufanyi nikuone kama mwanamuziki wa pop. Cha kwanza. Cha pili, unacheka lakini unacheka peke yako. Yaani kama mtu kakumbuka kichekesho fulani cha katuni kwenye gazeti, ucheki na sisi. Umeshanielewa? Cha tatu, unaona hiyo square yote hiyo rectangle, mstatili wote ni wa kwako. Lakini kwa mwanzo imeanza iko Poa, lakini rekebisha. Siku nyingine ukija hapa usiwe mshenga, uwe mchezaji wa pop.
Asante